Hiyo sura ya 14 mstari ule wa 5, kuna kitu Tomaso alimuuliza Yesu. Kamwambia, Yesu alikuwa anaongea kwa habari ya msifadhaike mioyoni mwenu, alikuwa anaongea kwa habari ya kurudi kwake. Tomaso akamwambia, wewe unasema tutaenda, tutaendaje wakati hatuijui njia? Bwana asifiwe. Wewe unasema kwa Yesu kuna raha, mbona mimi naishi bila raha? Hayo ni maswali ya muhitaji anayetamani kuishi maisha yaliyokusudiwa. Jamani, amina.
Amen.
Lakini Yesu akamjibu Tomaso kwenye mstari wa 6, anamwambia mimi ndimi njia. Sawa eh? Ukisoma yale maandiko kuna mkato pale, alafu anaongeza na kweli. Sawa eh? Sasa mimi nataka niongelee hiyo kweli, kwamba nikasema kweli ni uhalisia usio na shaka. Sawa jamani? Kwa hiyo na hapa Galilaya anasema hivi, ikiwa Mungu anasema jitieni nira yangu kupitia nani? Yesu Kristo. Sawa jamani? Maana yake ikiwa ukijitia nira, amemalizia kusema utapata raha nafsini mwako, huo ni ukweli usio na shaka. Bwana asifiwe. Jamani, amina. Bwana asifiwe, wana wa Mungu. Wangapi tunatamani raha kuanzia leo? Lazima tukubali kujitia kwenye nira ya Kristo Yesu. Nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Alafu kwenye mstari wa 28 ametangulia kusema njooni kwangu. Bwana asifiwe. Wakati tunafikiri lile andiko ni kwa ajili ya watu ambao hawajaokoka, hapana. Hata sisi tuko kanisani lakini tuna mizigo mingi. Bwana asifiwe. Jamani, haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikaa ninatafakari kwamba ili tupate raha tunafaa kuwa ndani ya nira ya Kristo Yesu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa wangapi tunaifahamu nira? Wengine hatuifahamu.